Watazamaji wapendwa, karibuni katika kipindi cha Ukarabati wa Ndoa kinachokujia toka hapa MVTV mji wa Nakuru. Ni asanti sana kwa sababu ya kuendelea kutufuatilia. Na leo katika studio tuna wageni tunaojadili mada ambayo ni ya kuvutia. Tunaongea kuhusu moto wa ndoa. Tutaweza kuelewa jinsi ambavyo ndoa wakati mwingine inaweza ikaunguza ama vile vile pia inaweza ikasafisha kama vile dhahabu inavyosafishwa. Na kwa hivyo karibu ukaweza kujiunga pamoja nami. Kwenye studio nina wageni ambao nataka kuwakaribisha. Karibuni sana katika studio.
Asante sana.
Mnapendeza sana.
Oh, asante.
Nafurahia kuwaona vile ambavyo mnakaa. Nafikia mtu akiwa tu kwa mbali tu anatamani kuwaona.
Oh, asante.
Na natumai kwamba hata watazamaji wetu wamefurahia kuwaona hapa. Na kwa hivyo nafikiria sijui tutatumia ile msemo ya ladies first ama gentlemen first.
Yote ile tu itafanya tu.
Inaonekana sasa wewe ndio kichwa cha nyumba.
Yes.
Hebu jitambulishe kwa watazamaji wetu pale, wakaweza hata kukujua wewe ni nani kwa majina na cheo ambacho labda unacho.
Okay. Asante. Kwanza ningependa kuwasalimia watazamaji wetu na wasikilizaji wetu. Hamjamboni. Kwa majina najulikana kama Pastor Githinji Ng'ang'a. Mimi ni mume wa mke mmoja ambaye siku ya leo tumepata mwaliko kutoka kwa mchungaji wetu, kutoka kwa rafiki wetu. Tupate kuja katika kikao hiki ama kwenye studio hii.
Yes.
Ili tupate kujadili mambo kadhaa ambayo yanahusu maisha ya ndoa.
Asante sana Mchungaji Githinji. Tumeheshimika kuja na kipenzi chako.
Asante.
Labda sijui ungemuintroduce kwa majina mazuri mazuri kabla hajajitambulisha yeye ni nani, tusikie kama mistari ingalipo.
Nitajaribu. Nitajaribu kwa sababu ni miaka mingi. Lakini katika ndoa haizee, watu hawazeeki. Ndoa haizeeki. Ina maana ya kwamba kama jinsi alivyokuwa ndivyo huwa namuona tu. Kwa hivyo ni mpenzi wangu ambaye tumeandamana pamoja naye siku hii ya leo.
Asante sana mpenzi wako, nasikia moyo sasa unadunda dunda, umemuintroduce kama mpenzi.
Namna hiyo. Kabisa.
Huyu mpenzi wa Githinji, watu wanakujuaje? Ulizaliwa ukiwa wanakuita nani? Tufahamishe.
Watazamaji wangu na wasikilizaji na wasalimia hamjambo. Kwa majina ambao wamenizoea kutoka utotoni ni Shiro, lakini kwa sasa hivi naitwa Helen Githinji.
Oh, Helen Githinji.
Helen Githinji ndio nafahamu Shiro Helen Githinji.
Shiro Helen Githinji. Huyu Githinji anakuitaga Helen ama alisahau?
Amezoea sana, hajasahau.
Amezoea sana.
Hajasahau.
Natumai sauti zetu zinasikika vizuri na watazamaji wetu. Asanteni kwa kuja. Na leo labda tunataka tuongee kuhusu ndoa na tunaongea kuhusu moto wa ndoa. Sijui Pastor Githinji ungeanza na kutuambia tunapoongea kuhusu moto wa ndoa tunamaanisha nini?
Kabla sijaingia katika mada ya siku ya leo, utaniruhusu mwenyeji wetu nipate kupeana pole zangu.
Okay.
Kwa sababu leo asubuhi tumeachwa na ndugu fulani na nimekumbuka tu sasa hivi.
Okay.
Kwa hivyo tuendelea kuomboleza.
Okay.
Ndugu namfahamu pia anaitwa Anaitwa Kimaru ama Baba Sami. Ametuacha asubuhi. Alikuwa amelazwa, tulikuwa tumemlaza pale hospitalini pale Medical PGH.
Okay.
Asubuhi akawa hapo Kimaru.
Kimaru. Wow.
George Kimaru. Kwa hivyo pole kwa familia na kwa marafiki na kwa jumla pia kwa kanisa.
All right.
Kwa sababu ya kuachwa na huyo.
Nafikiria ndugu Kimaru kama ni yule jamaa mrefu, nafikiria ni yeye, nimemtambua. Tunasema pole kwa kanisa, pole kwa familia, na ni pole kwa sababu wakati wake umefika, na kwa hivyo tunasema pole. Turuhusu tuingie a very short commercial break alafu tukaweza kurejea.
The Messianic Men Fellowship warmly invites all men to the annual MMF Convention 2026 to be held from 24th to 27th June at Covenant Hall, Messianic Assembly of Yahweh, Tabuga Branch. This year's theme is Ambassadors on Assignment to Reconcile, based on the call of every believer to represent the Kingdom of Yahweh and bring reconciliation to a broken world. Join men from different assemblies for 4 days of worship, fellowship, prayer, and life-transforming teachings from various ministers. This convention will provide an opportunity to grow spiritually, strengthen brotherhood, and be equipped for effective service in our families, communities, and the kingdom of Yahweh. If you desire to deepen your relationship with Yahweh, discover your kingdom assignment, and be empowered to fulfill it, then this convention is for you. Mark the dates, 24th to 27th June 2026. Venue, Covenant Hall, Messianic Assembly of Yahweh, Tabuga Branch. MMF Annual Convention 2026. Ambassadors on Assignment to Reconcile. We look forward to fellowshipping with you. Shalom.
Karibuni tunapoendelea na kipindi chetu cha ukarabati wa ndoa. Mchungaji Githinji, nitarudi kwako. Ulikuwa unamalizia kutuambia kwamba ndugu mmoja ametuacha na tumesema pole.
Ndio.
Sasa tukirudi katika lile swali letu, tunapomaanisha moto wa ndoa tunamaanisha nini?
Asante. Tunapomaanisha moto wa ndoa, kwa kifupi tu uniruhusu niseme ya kwamba kwa wakati huu ndoa zimekuwa na shida sana.
Okay.
Na ndiposa nakushukuru sana, nikishukuru Muumba wetu kwa sababu ya kupa fikira ama wazo hili ya kuwaita wageni wanandoa ambao wako kwenye ndoa wakuje wapate kusema yale ambayo yanayoendelea na yale ambao wanaopitia, ili watu ambao pengine ambao wanaweza kuwa katika hali ngumu wapate kupata ile hali ambayo inaitwa ya kwamba kujinasua katika zile shida ambazo wanaweza kuwa wakipitia.
Okay.
Hapo tunaposema moto wa ndoa, jina moto, moto ni mzuri. Moto huu unasaidia kwa njia kubwa sana, hasa kwa kupika na mambo mengi. Na moto wakati mwingine ni mbaya.
Yes.
Moto unaweza unguza nyumba, inaweza kuchoma. Kwa hivyo tunaposema moto wa ndoa, ndoa inaweza kuwa ni tamu na pia inaweza kuwa ni chungu.
Oh yeah. Okay.
Inategemea jinsi ambavyo nyinyi wawili ambao mko kwenye ndoa, jinsi ambavyo mtakavyoishi.
Okay.
Kwa hivyo moto ni mzuri na moto ni mbaya.
Na moto ni mbaya. Kwa hivyo ndoa inaweza ikakuwa ni sumu na pia iwe ni tamu.
Ni sumu, iwe ni tamu
Sasa tutaangalia mambo hayo yote mawili.
kabisa. Asante.
Kwa Madam Githinji, katika swali hilo hilo, ni nini unaonaga labda watu wameingia na shauku kwa ndoa, alafu kidogo kidogo unasikia mtu anasema si nilikuwa nafikiria?
Unajua unapoingia kwa ndoa, kitu moja unastahili kujua, umeshaamua kuishi na mtu ambaye hukuwa unamjua kitambo.
Okay. Okay.
So the time umeingia kwa ndoa, unakosa kujua kuna kuvumiliana.
Okay.
Unaona? Kwa ile hali ya kuvumiliana, na pia kuna ile kama tuseme jinsi ambavyo amesema moto huwa unawasha.
Yes.
Moto huwa unawaka kwa sababu ya kutoelewana.
Okay.
Msipoelewana nyinyi wawili, nyumba itachomeka, na hapo ndio unapata watu wanaachana.
Itachomeka.
So the time unaingia kwa ndoa, unastahili kuwa unajua mambo ingine, kuvumiliana, kusameheana, communication ina matter, mambo kama hayo.
Oh yeah. Yeah, kwa hivyo unajua inaweza kakuchoma upone, na vile vile pia inaweza kuwa ni kitu ambacho kinafanya kufurahia.
Yeah.
Nirudi kwako Mchungaji Githinji.
Yeah.
Ni kawaida kwamba katika kila ndoa lazima kuwe na changamoto. Ni kawaida.
Ni kawaida. Wajua sasa wakati mtu ameenda kutafuta mke na wakapata kuoana, ukumbuke ya kwamba watu hao hawajuani. Kwa hivyo kitambo waje wazoeane ama wajuane, kuna zile changamoto ambazo watu huwa wanapitia. That's why nikasema ya kwamba inategemea zile changamoto zinapokuja mtachukulia kivipi.
Okay.
Kwa hivyo katika kimawazo lazima uandalike ya kwamba ninapoingia kwenye ndoa hii kuna mambo mawili matatu ambayo nitakuwa nakumbana nayo.
Okay.
Yatakapokuwa yanakuja, zile changamoto zitakapokuwa zinakuja, haya mambo nitachukulia kivipi?
Okay.
Haya.
Kwa hivyo changamoto zipo, lakini kwamba moto unaweza ukawaka, lakini si lazima kwamba uteketeze boma ikwishe.
Zipo. Si lazima, si lazima. Kuna jinsi ya kuipoesha, kuizima ama kuizima.
Kuipoesha. Ninaona watazamaji wetu tuna watu ambao wanatuletea mada ambao tulisema ni tamu, na tayari nimeona watu wamejimoyamoya kwa wingi, mpaka nimeona mmoja anaitwa Frank Githinji, sijui kama mna uhusiano.
Asante. Wow. Aha.
Na kuna watu kadhaa wa kadhaa tuendelea tukiwataja, hata mrembo wangu Beatrice nimeona kwamba anatupa jicho, anatusikiliza, kwa sababu mashauri ya ndoa hayaishi.
Ndio. Aha. Au karibu sana. Hayaishi.
Now, kabla tujaingia kuingia katika hali ya kile kinachoma moto wa ndoa, sijui Sister Helen unaweza katusaidia mambo either moja ama mbili, jambo ambalo saa zingine zinaweza likaharibu ndoa na jambo ambalo pia linaweza likasaidia ndoa, kwa ufupi tu.
Jambo ambalo labda linaweza choma ndoa, na upande mwingine jambo moja tu ambalo linaweza likafanya ndoa isimame.
Ndoa husimama, kitu ya kwanza ni maombi.
Maombi.
Mnapokuwa katika ile hali ya maombi husimamisha boma.
Okay.
Jambo la pili, kama hakuna kuomba, utapata hata ile upendo wa ndoa huwa haupo tena.
Moto unazimika wa upendo.
Moto unazimika kwa sababu usipopenda mwenzako hakuna lingine.
Kwa hivyo hapa mnaombaga sana, nyinyi ni waombaji.
Sana sana sana.
Thank you.
Umeanza kutubenyulia.
Sababu unajua sasa mume anapoingia kwa nyumba, kitu cha kwanza hata kama hajaketi, maombi, anaita familia.
Maombi. Yes.
Kama hayuko, mimi niko.
Hiyo ndio tunaita family altar.
Mimi niko.
Madhabahu ya
Ya nyumbani, ya
Madhabahu.
Oh.
kifamilia.
Sasa tunaanza siku na kuomba.
Na kwa wale ambao labda ushaisikia ndoa zao zimechomeka, unafikiria ni nini inasababishaga ndoa zikavurugika?
Sana sana communication. Na pia ikiandamana na maombi.
Mawasiliano.
Communication inakuwa mbaya.
So watu wakishindwa kuelewana, moto unawaka.
Sababu mnastahili jambo likiingia, mnajadiliana.
Mnajadiliana. Kwa heshima.
Unapata kujua mwenzako, heshima.
Aha. Hebu niingie katika kitengo cha moto unaounguza ndoa. Nirudi kwako Pastor Githinji, kwa sababu ulisema kwa hakika enzi ambao tumeishi, divorce rate zimekuwa kubwa. Ni tabia gani zinazoweza kugeuza ndoa kuwa mahali pa maumivu?
Tena zaidi. Jambo la kwanza, kitu ambayo inaitwa uaminifu. Nashukuru kwa sababu ya mpenzi wangu jinsi ambavyo amejibu. Maombi ndio inatangulia. Kila kitu tunamtanguliza Muumba wetu. Jambo la pili, kuaminika.
Okay.
Kila mmoja lazima ajue ya kwamba ana jukumu katika ile ndoa. Kama ni mwanaume ajue ya kwamba ana jukumu, ana kazi yake ambayo anastahili kuwa pengine anashikilia. Kama ni mwanamke pia ajue kwamba ana jukumu katika ile ndoa.
Yes.
Lakini unapopata ya kwamba mtu mmoja ameachiwa mzigo. Mzigo tu. Kila kitu. Sisemi mambo ya matumizi, hapo tutafika baadaye. Nasema katika ile mambo ya mawasiliano vile amesema ya kwamba jambo linapotokea unakuta ya kwamba mwingine yuko tayari kunyenyekea, yuko tayari kuomba msamaha, lakini yule mwingine unapata ya kwamba yeye mambo ya msamaha akishafanya maamuzi ameshafanya maamuzi. Kwa hivyo unapata kwamba ile ndoa haiwezi simama, itachomeka, itaugua moto hiyo ndoa.
Haiwezi kasimama, Naona kama kuna tabia nyingi pia ambazo zinaweza zikachangia maumivu katika ndoa. Sijui ametaja kadhaa wa kadhaa. Sijui wewe Sister Helen kama kuna labda moja unaweza changia ambayo inaleta maumivu katika ndoa.
Kunyenyekea. Unastahili kunyenyekea kwa mwenzako.
Okay.
Na kuwa mwaminifu. Kwa sababu usipoaminika pia kwa macha, yani kuaminika, tuseme mume anapotoka kwa boma, unajua amekuaminia hiyo boma, amekuaminia watoto, jinsi ambavyo anavyokuwa yeye anakuaminia hao. Kwa hivyo kunyenyekea, kuonyesha kunyenyekea kwa watoto.
Akiwa amekuachia pesa unaaminika, isiwe wewe ni kitega uchumi kupeleka kwenyu.
Hapana, hapana, hiyo hapana.
Tuko kwa kitengo ambacho kinafanya watu wakaumizana katika ndoa. Na tumetaja hali ya kutoaminika kipesa, hata kutoaminika katika mahusiano, unakuta mtu labda ako na mipango ya kule nje. Now, hebu tuulizane, ulitaja hilo jambo, mawasiliano huwa yanaharibu ndoa. Ni jinsi gani labda mama anaweza fanya mzee akasirike tu kwa sababu ya kuongea?
Unajua kuna wakati mwingine unapata wewe ukiwa kama mwanamke, umeambiwa fanya hili jambo na apate jioni hujafanya.
Okay.
Sasa the time anakuuliza kwa nini hujafanya hivi, na wewe unarudisha vingine.
Okay.
Unarudisha rudi. Unaona? Sasa hiyo katika hali ya mawasiliano, wakati mnapoongea, mawasiliano inaenda inapitana.
Inapitana.
Na hapo mzozo unaanza.
Yes.
So unastahili kujielewa. Na kujua chenye mume anapenda. Anapenda akisema ni hii, ni hiyo.
Kwa hivyo unamuelewa vile anasema.
Akisema Na vile anamaanisha.
na unamuelewa vile anamaanisha. Aha, usipoelewa nyumba itaungua.
Itaungua.
Pastor Githinji, hebu tujadili kuhusiana na haja hili la wivu na hasira. Sijui kama vile vile pia mtu asipokuwa anaweza kujitunza, nimekuta ndoa nyingi zimevurugika kwa sababu labda mama ana hasira sana ama mume ana hasira sana. Unaweza changiaje kuhusu mada hiyo?
Biblia inasema ya kwamba hasira hukaa katika mioyo ya wapumbavu.
Okay.
Na hakuna kitu ambayo ni kibaya kama hasira.
Hasira ni hasara.
Hasira ni hasara. Hasira ni hasara. Na kama jinsi ambavyo umesema, nyumba nyingi ama ndoa nyingi zimeugua moto tayari kwa sababu ya kitu ambayo inaitwa hasira. Unapata ya kwamba unapokuwa na hasira usije ukafanya maamuzi yoyote. Huwa naambia watu ya kwamba ninapowashauri, ukiwa mwenye hasira nyingi, wakati unakuta ya kwamba ndio umekosewa, unakuta ya kwamba jambo halikwenda sawa sawa, ni vyema usifanye uamuzi wowote.
Okay.
Maana maamuzi ambayo utafanya ukiwa na hiyo hasira, utajipata ya kwamba umefanya maamuzi mabovu. Ndio hasira lazima tukasirike. Sisi ni wanadamu. Mwanadamu ambaye ni timamu lazima akasirike, lakini asitende maovu.
Lakini asitende maovu.
Hata vile nasema ya kwamba muwe na hasira lakini msitende dhambi. Unaona sasa? Na tena ile hasira tena isikae tena kwako sana, tafadhali unatoka toka kidogo pale, unatembea tena, unapungua hewa, hasira inapungua.
Yeah. Unapungua hewa, hasira inapungua. Helen, kama mama mchungaji ama tukuite Shiro, ama by the way tujazoea kuita watu majina, labda hukujitambulisha, tuambie kama una watoto, turudi katika ile desturi yetu ya heshima ya mama fulani.
Yeah.
Jitambulishe kwa watoto una wangapi, alafu tukuite mama nani?
Naweza niita Mama Ng'ang'a, Feithi, Gakwa, Frank, Waithera, Mama Waithera, Mama Wambui, Mama Naomi.
Ehe. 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 Hao nimehesabu ni wa sita.
Mama Ng'ang'a ni wa sita, niko na watoto wa sita.
Ehe. Watoto sita. Sasa ule wa kwanza ndio Ng'ang'a.
Ndio Ng'ang'a.
Sasa niulize mama Ng'ang'a, ungeambiaje wa mama ambao labda karibu boma zao zivugurukike, kwa sababu labda kwanza tuanzie na mama mzee ndio mwenye hasira. Ukiwashauri wa mama jinsi ya kutuliza huyu simba mkali, utawashauri wawe wakifanya nini?
Kitu cha kwanza, unastahili ukiwa mama ukuwa na roho safi kwa mzee wako.
Mhm. Okay. Mhm.
Moyo safi, namaanisha moyo safi.
Mhm. Mhm.
Ukiwa na hiyo moyo safi, the time hata umekasirishwa na huyo mzee, kwa ile moyo safi ndio utakasirika ni saa masaa mawili, lakini kwa sababu ya ile moyo safi utapata kufuta yale ambayo yamekuumiza kwa roho.
Mhm. Mhm. Yes, yes. Mhm. Okay.
Kwa hivyo ukiwa mama, kuwa na roho safi, moyo safi.
Kwa moyo safi. Kwa hivyo lazima watafute sabuni ya kusafisha roho ili maneno yale yasipate, yakija unayafuta haraka.
Usikue ati mzee amekasirika na unaumbeba kama mtu wa nje. Huyu ni mtu special sana.
Ni mtu speciali.
Ni mtu special sana.
Muda wetu unaenda vizuri. Nirudi kwako Pastor Ng'ang'a, Githinji Ng'ang'a.
Yeah. Mm.
Na sasa nao wale wanaume ambao alioa mtu alafu kidogo kidogo akasema, sikudhani huyu ni chui hivi, ana hasira kweli kweli ama dubu.
Mm. Mm.
Sasa tutawaambiaje watu watulize hii moto ya hasira katikati ya mwanamke ambaye pia naye ana hasira za juu?
Okay. Wajua kuna hii neno ambao huwa tunatumia tukiwa wanaume ya kwamba mwanaume ndiye kichwa, ndio kichwa.
Mhm.
Na ukiona sasa ulishaingia kwenye ndoa, ulishamuoa mwanamke yule ashakuzalia watoto, na pengine kuna tabia ambayo umepata ya kwamba kuna zile tabia za hasira na nini na nini.
Mhm. Yeah.
Jambo la kwanza ni maombi.
Mhm.
Jambo la pili, kama vile ambavyo mpenzi wangu amesema ya kwamba unamuelewa, ni mtu wa hasira yeye.
Mhm. Mhm.
Kama anapita njia ile, ukifanya jambo hili pengine anakuwa na ile hasira, unakuwa na hali ya kwamba ya kuepuka ile njia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unaona sasa hii?
Yes, yes, yes.
Na pengine ukiona ya kwamba hasira inaweza kuwa pengine unakosa kuongea, unanyamaza tu, unatulia tu.
Mhm.
Wakati atakapokuwa amefurahia, wakati mtakapokuwa katika hali nzuri, basi utamweka chini, mwambie hii na hii sio nzuri, hii na hii inafaa, hii na hii haifai.
Mhm. Mhm.
Na bila shaka nikueleze tu mchungaji wetu, ndoa sio rahisi.
Ndoa si rahisi.
Ndoa sio rahisi.
Mhm.
Kuoa ni rahisi sana ama kuolewa ni rahisi sana, lakini lazima ifanyiwe kazi.
Mhm. Okay.
Ujue tabia za mke wako, naye mke wako ajue tabia za mume wake.
Mhm. Mhm. Oh yeah.
Unaona sasa? Kwa hivyo ukijua ni mtu wa hasira, utajua penye utakuwa unapita.
Mm. Yes. Mhm.
Sio vita. Vita ni ya nini?
Mhm.
Vita hakuna kitu inaleta.
Mhm.
By the way, ukianza kupigana ati vita na nini hasira ishe, hiyo sasa utakuwa umejiweka kitanzi tayari, umeharibu tayari.
Hasira ishe. Inaharibu. Yeah.
Kwa hivyo jambo la kwanza ni kumuelewa, kumuenda pole pole, unamuendea pole pole, atakuja kubadilika tu.
Mhm.
Hiyo hasira itakuja kupungua.
Mhm. Mhm.
Tumeona wengi na hasira ikapungua tu hivyo.
Ikapungua.
Ikapungua.
Na vile vile pia wale wanaotutazama, watazamaji wetu, ni vizuri ukajua kwamba wakati ambapo mori zinazopanda kuna mambo ambayo unaweza ukafanya yakafanya zile hasira zako zikatulia. Kitu cha kwanza, kubali kwamba wewe ni mtu wa hasira na ujue kwamba hasira ni hasara. Utafute mbinu ambazo utakuwa unajaribu kuregulate zile hasira ambazo wewe uko nazo. Tukiwa katika kitengo hicho hicho cha kujua yale ambayo yanaochoma ndoa, Nimesikia sasa hivi kwamba hata sasa hivi watu wengi wanatuangalia katika mitandao, naona Mek Wairimu, naona Shamflife Wango, naona Chegesha, naona Mary Thiongo, Beatrice Kamau na wengine wengi. Tunahimiza sana watu wakatumia mitandao vizuri. Sijui kama mumeona kana kwamba hizi mitandao, simu zimekuwa sehemu moja ya kuvuruga ndoa, na ni vipi watu watatumia simu zisiharibu ndoa?
Okay.
Tuanze na mam. Unaona kama hizi simu zimechangia watu kuvurugana, hii simu. Wewe unaguzaga simu ya mtu wako?
Kitu cha kwanza, mimi huwa siguzi simu yake. Kwa sababu gani? Yeye najua ni mchungaji.
Yes.
Anytime anaweza pigwa na mtu yeyote. Sasa nikuwa pale maybe ni mshiriki, hata kama hatushiriki naye, amepigwa na mshiriki na maybe ni mama, ati nianza kusema huyu nani anakupigia? Hapana, siko hapo. Kwa hivyo namuaminia.
Yeah.
Namuaminia kwa kile ambacho, kwa huduma ambayo huwa anakuwa nayo. So nimemset free.
Yeah. Utasaidiaje watu hata yani kuwa na hiyo uaminifu kwamba si lazima mtu aangalie simu yangu, na pia hata kama simu ipo nimempa pin, lakini si kwamba ananishuku, kwa sababu watu wengi nao wakitumia simu vibaya nimeona zikiharibu ndoa kabisa kabisa kabisa. Sijui utasemaje mchungaji kuhusiana na hali hiyo?
Ushauri wangu ni kwamba hizi simu ni nzuri, simu hazina makosa.
Okay.
Watumiaji ndio wanatumia kwa njia mbaya. Watumiaji wanatumia kwa njia mbaya. Iwapo unamwamini mke wako, unamwamini mume wako, hamna haja.
Yeah.
Kwa upande wangu, simu yangu kila mtu kwangu, familia yangu, hakuna ambaye ajui password.
Okay.
Na huwa naiacha tu hapo. Sina shida nayo. Wanajua password, wanajua mpaka pin ya kutoa pesa. Unaona? Kwa hivyo huwa si inakuwa pale. Unajua kuna waume wengine pengine unapata ya kwamba simu akifika nyumbani anazima. Si eti ya kwamba anazima kwa sababu hataki kupigiwa kule nje asiwe na pengine na wakati na watu anazima kwa sababu pengine kuna hata anaweza pigiwa simu zingine ambazo si nzuri.
Oh, yeah. Si nzuri.
Ama zingine message zingine ambazo ama zingine.
Ama wakati anataka kupumzika.
Kwa hivyo napata ya kwamba kitu ambacho ningesema ya kwamba tutumie simu mzuri. Na simu tukitumia mzuri zitatusaidia by the way. Na kila mtu aamini mwenzake na kila mtu awe mwaminifu katika ndoa yake.
Oh yeah.
Yeah.
Aya, Sister Helen Mama Ng'ang'a, narudi kwako kwa swali tu la mwisho katika kitengo hicho. Wewe kama mama wa mchungaji, ukiangalia washiriki, uangalie majirani, kuna wakati unaona hapa kuna dalili ya ndoa inaanza kuvurugika. Ni dalili gani tunaweza ona za kusema ndoa imeanza kuharibika kwa watu?
Sijawahi fikiria mambo ya kuharibika, yani ati nione akiongea na mshiriki nifikirie ndoa yangu inavunjika. Hapana.
Wewe kwako. Lakini sasa suppose kwa watu wengine ni nini unaweza ambia watu?
Mimi kwangu.
Ukianza kuona hii dalili utajua huyu mama anahitaji mashauri, huyu mzee anahitaji mashauri. Dalili zile zinaonekanaga hii ndoa haiendi vizuri.
Ndoa ya mwenye amekuja kumomba mashauri.
Kuna dalili labda unaweza notice ujue haha kiko giki ni kiragwa tigi yaku kia mundu ungi waje kuona andu aya ni marabatara uteithio.
Ya mtu mwingine.
Yes.
Unajua kuna ile hali niseme kama kulingana vile ambavyo amekuja kwa mchungaji, unapata vile wameongea, maybe anakuja kuja mara nyingi mara nyingi, unajua huyu shida yake ni kubwa.
Yes. Ni kubwa.
Ni kubwa.
Mchungaji, nafikiria unajua dalili zile zinaonyeshaga hapa ndoa sasa hii si nzuri. Ni kama dalili gani?
Hasa ukiangalia kwa upande ya wamama, nirudi tu pale tu nitajibu tu kwa kipana kidogo mchungaji uniruhusu. Wakati mwingi kuta mwanaume ananena yale ambayo anapitia kwenye ndoa ni ngumu sana. Wakati mwingi hupata sisi pengine kujua kwamba ndoa haijasimama mzuri hupitia kwa wamama.
Yes.
Wamama wanakuwa tayari kuongea. Wanakuwa tayari kabisa. Kwa hivyo ukiwa mchungaji ama ukiwa mshauri, wakati hao watu wamekuja ama huyo mtu amekuja kukuomba ushauri, lazima uangalie kwamba hii ndoa nitafanyaje ili isimame. Maana yule mtu anapokuja kwako, wengi wao kuna ambao huwa hawakuji ili wapate kusaidika, wakae katika ile ndoa wavumilie. Anataka uwaambie jinsi ambavyo yeye amefanya maamuzi yake.
Okay.
Kuna mmoja anakuja na kuambia kwa mimi tayari nimeshafanya maamuzi.
Sitaki hii ndoa tena.
Sitaki hii ndoa tena. Sasa unakuwa na kibarua kizito sana.
Okay.
Kwanza lazima muombe kwanza, akiingia tu kwa ofisi na lazima muombe kwanza. Mtangulize Muumba wa mbingu na nchi. Jambo la pili lazima umuonyeshe ya kwamba ni vyema avumilie. Japokuwa pengine unaweza angalia kuna hatari. Kama pengine amemtishia kimaisha, unasema sasa hapa itahitaji hekima. Kwa hivyo dalili ni nyingi ambazo zinaweza dhihirisha kwamba hii ndoa inaanguka ama haianguki. Na wakati mwingi mchungaji ni kuaminika tu.
Kuaminika.
Kuaminika tu. Unakuta ndoa ile unapata ya kwamba watu wale kama hawaaminiani basi Kila mtu anamshuku ule mwingine, hiyo ndoa haitasimama.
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 Kwa hivyo dalili ni kwamba ikiwa unakuta labda mama anaongea na kuja na kuambia mimi sioni nitakaa katika hii ndoa ama mwanaume. Na vile vile pia nafikiria kama watu wako kwa ploti, unasikia mtu anapiga tu makelele kila saa, unasikia hiyo nyumba iko na kelele. Hiyo ni kuonyesha hiyo ndoa si healthy.
Haiko sawa.
Na sijui kama vile vile pia unaweza jua dalili ni mbaya. Kuna mtu alisema tukiona watu wawili, mwanamume na mwanamke, wanacheka, hao labda ni mpango wa kando, lakini ukiona wawili wamenyamaziana au wameoana. Ni ukweli ama hii ni kuchochea tu?
Hiyo ni kuchochea. Kwa sababu sasa mimi ukinipata na huu wangu.
Mnacheka.
Jamani. Hata ukiona sisi wazee vile tunafikiria. Sisi wacha kucheka, hata kucheza.
Hata kucheza.
Tunacheza.
Kama Ibrahimu.
Isaka. Tunacheza.
Sasa unatuingiza katika upande hiyo mwingine wa kusafisha ndoa, kusafisha ndoa. Yaani ile moto yenye inaunguaga, lakini si ya kumaliza, ni ya kufanya mkuje pamoja.
Kabisa.
Mshaipitia changamoto ambazo zingewatenganisha, lakini badala ziwatenganishe zikafanya mkashikana kama glue?
Well, kama jinsi tulivyotangulia kusema, ndoa hazikosi changamoto.
Yes.
Na wakati mwingi niwaambie watazamaji wetu, ndoa haiharibiki kwa sababu ya wanandoa. Ndoa inaharibika kwa sababu ya mtu wa tatu, mtu wa nne. Kuna changamoto tulipitia nzito.
Okay.
By the way, nikumbushe mchungaji, mi katika maisha yangu, bado unajua mtu hunena kulingana na yale ambayo amepitia.
Yes.
Mimi hakuna wakati mmoja nimeichapa mke wangu.
Wow.
Vita ya mwili.
Pongezi.
Na siku moja nilikuwa kwa kanisa, wakati nilikuwa si wa kanisa, nilikuwa tu jamaa tu hivi hivi tu mdogo mdogo na Machacha, Tindi ya
Ulikuwa unachapa tindi ama ulikuwa tu ni mtu mzuri? Ulikuwa tu jamaa mzuri anajijua, hataki mambo ya tindi.
Sasa nilikuwa tu unajua sasa maisha tu kwa vijana vijana lazima upitie pale hivyo hivyo. Nakumbuka hata yangu ya mwisho kugonga ilikuwa wakati nilipomoa. Siku hiyo tu
Ukafunga hiyo chapter, ukajua umeingia serious business.
Ili nikasema sasa wakati aliniuliza, ai kwa nini unagonga hati? Nikamwambia wakailisha hapo hapo.
Hapo hapo.
Na sio kanisa nilienda, nikafanya maamuzi hapo hapo. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba ndoa wakati mwingi haiugui kwa sababu ya watu wawili. Ni kwa sababu ya mtu wa nje.
Okay.
Na kama jinsi ulivyokuwa umeuliza, kuna kipindi tulipitia katika hali ngumu.
Okay.
Kama si ushikamano wetu, kama si kujuana kwetu, kama si kuaminiana kwetu, kama si upendo wetu ambao huwa tumependana na kujijua penye tumetoka, tungetenganishwa. Na by the way ilikuwa tu mambo ya kikanisa tu hivi tu. Unaona za kwa wana vita hivi hivi, kwa wana mchungaji, Za wanadini.
Vita vya wanadini.
Hivyo hivyo, lakini kwa mapenzi ya Elohim.
Hazikosi. Yes.
Badala hata watu wengi walikuwa wanaona kama mke wangu ni kama hana kichwa mzuri. Walikuwa wanasema anakaa huko kwa nini?
Kwa nini?
Na ni wameokoka.
Ni wanataka kuvuruga tu ndoa ziharibike.
Ndio hiyo sasa. Na wameokoka. Si sasa kama wanasema kama ingalikuwa ni mimi, mimi ningalitoka. Lakini yeye,
Umetaja kitu na Helen, labda sasa hapo utatutolea ushuhuda. Kwani ukioa huyu jamaa uko unajua ni mwanatindi, anakunywa kidogo. Na ulikuwa wa kiroho, ukamstua tu, kwani unakunywa? Akaona sasa hapa atakupoteza.
Sababu nikiwa class 7 nilikuwa nimetamani sana mzee mwenye
hanywi pombe.
Kwa hivyo nilitamani sana singeolewa na mtu mwenye anakunywa pombe. Na nilikuwa mdogo sana. Kwa hivyo uamuzi wangu nilifanya wakati nilianza kujijua kama msichana naweza olewa, mambo inaweza enda hivyo. So sikutamani sana.
Kwa hivyo ulipomuongelesha ilitoka kwa kilindi, kwa moyo, ikagusa moyo, ikamwambia, komea hapo.
Sikutamani. Ilikuwa imetoka kwa moyo ati akiendelea. Sioni hiyo maisha ikienda vizuri.
Haya, sasa changamoto, tuko hapo pa changamoto, hata wewe tuambie. Kuna mambo labda mshaipitia magumu kama ya kifedha, badala iwatenganishe, mkavumiliana kuona kwamba hapa nimejifunza uvumilivu, kwa sababu changamoto zinatenganishaga, lakini ni nini ilifanya mshikane?
Hii kitu ya kwanza wakati tulikuwa katika hiyo hali ya kukosa fedha. Hii tulikuwa hata tumekaribiana sana. Ile hali hata tulikuwa tunaongea kutoka asubuhi hajaenda kazi, imefika jioni, tumelala njaa. Na sioni, nasikia tu nimeshiba. Na hivyo ambavyo nalala njaa. Nyumbani si ati ni mbali naweza enda. Ilikuwa karibu sana.
Sana.
Lakini ile hali ya kuvumiliana kunionyesha, kwa sababu imani hufanya kazi. Na kunipa hope.
Hope.
Alikuwa ananipa hope.
Hapo ndipo kuna siri.
Nasikia kama ameshiba. Sasa kuna kucha tena hakuna namna.
Kwa hivyo Pastor Githinji, wakati ambapo mlikuwa na hiyo hali ngumu mpaka mnalala njaa na mama amekuvumilia, hiyo changamoto uliwezaje sasa kumuona na mtazamo mwingine ukafanya sasa uone huyu hakuniacha kwa shida? So ikafanya mkashikana zaidi ama?
Ndio kabisa, tena zaidi. Nikaona mtu mwingine tena tofauti, maana kwa sababu ya watazamaji wetu, wakati mwingi ndoa huvunjika wakati mwanaume anakuwa kipato chake kimerudi chini ama kimeisha ama pengine kazi imeisha. Kupata mwanamke ambaye anayevumilia, ndipo unakuta katika Methali 31 tunakuta kuna mwanamke mwema.
Yeah.
Au pengine tutakuja kujadili baadaye. Kupata mwanamke kama yule ambaye atakuvumilia wakati huna chochote, wakati umerudi chini, ni vigumu sana.
Oh yeah.
Ni vigumu sana mchungaji. Kwa hivyo mimi nilimwona katika sura nyingine. Nikaona huyu kabisa, huyu ndio mama ambaye atanitunzia watoto wangu.
Oh yeah.
Huyu ndio mama mke ambaye atakuwa wa maisha yangu. Iwapo tulipita katika kiwango kile, hatukuwa na chochote, tulikuwa watu ambao wako chini kabisa. Watu ambao walikuwa wamerudi nyuma kabisa katika hali ya kifedha. Lakini alikaa pamoja na mimi. By the way, vile amesema ilifaa tukashikana, ungetupata pale.
Mambo ilikuwa mazuri.
La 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 la. Nafikiria hiyo jambo ilichangia tena kwa kiasi kikubwa. Wakati mwingine shida inapokuja katika boma, ni kama inakuja kusanya hiyo moto ambao unasema unakuja
unaweza choma, shida iwe ni moto wa kuharibu hiyo ndoa
kabisa. Tena zaidi. Tena zaidi.
Lakini nashukuru ulianza kumpa matumaini na hiyo ni kitu msingi.
Tumaini lazima. Kwa sababu nilikuwa nawaambia hata kama leo sio kwema, kesho kutakuwa kwema. Nakumbuka kuna wakati nilikupata, nilikwambia wakati mwingine kwenye show hiyo nyingine. Kwambia sasa. Tukiwa mahali hiyo siku haisahaulika.
Nakumbuka.
Hiyo siku sijai, tulikuwa katika hotel fulani pale Shemeji.
Shemeji.
Kakuuliza maswali fulani fulani, kaniambia ndio ni ngumu, lakini utaweza kama hiyo kitu imetoka kwa moyo.
Yes.
Na mijioni hiyo nikaenda kwa, nikamwambia sasa iko hivi na hivi. Sasa hakuna jambo lingine, kujipeana kwa Muumba wetu. Hakuna jambo lingine. Na ninashukuru maana yeye alikubali hivyo ndivyo ilivyo, na akakubali hakuna chochote, na tukaendelea mchungaji mpaka siku ya leo.
Wow. Na kuendelea mpaka siku ya leo ni miaka ngapi?
Kutoka wakati tulikuwa katika hali ngumu.
Tangia muoane mpaka sasa.
Miaka 30.
30 imeisha?
Sasa tuko na miaka 30.
Seriously?
Hata nilikuwa nikuitie nini? Anniversary. By the way tulikuwa mwezi wa 4.
Mwezi wa 4 ndio haukuniitia anniversary ya 30, 30 years.
Tunataka kunini kuiandaa mzuri. At least at least kuwa na mpango mzuri, tuite marafiki kama nyinyi na hao ambao wanaotazama pengine tuwaite. Tushereke, maana ndoa kudumu miaka 30. Na hajaichukua virago akaenda kwao. La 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 la, amna.
Tayarisha hiyo anniversary, tutaita watu tukuja makapo kapo.
Karibuni sana.
Labda hata vijana baadhi ya wachache wakuja wasikie hizi siri. Sister Helen, nimesikia kama wewe ni mwanamke wa hekima, kwamba wakati huo wote kulikuwa na shida, ulikuwa unaweza kufunika makosa yale. Haukwenda kwenyu kuanza kusema oh, huyu bwana ni useless. Si uongelesha wamama wasiwe wanaenda kuchafua chafua majina ya bwana zao kule nje kwa sababu ya shida.
Kwenyu ati sababu mmetoka sababu ya shida. Wale ambao umeenda kuambia pale, hakuna siku ataheshimu mzee wako.
Hakuna siku ataheshimu mzee wako.
Hakuna. Watakuwa na wewe mtasameana na utafuta. Lakini wale watakuwa na kale ka kitu ndani yao.
Ulikuwa umetaja kuhusu kwamba siri moja ya ndoa ni kusameheana. Huyu jamaa miaka 30 hajai kukanyanga kidole ukasikia uchungu na ukasikia uchungu.
Ashai, hiyo ni lazima. Hizo ndizo changamoto za ndoa. Ameshai.
Ashai.
Hata unasikia uchungu tena ile kabisa. Lakini sisi huwa jua likitoa kirudi nyumbani.
Wow.
Kuingia tu kwa mlango. Huwa naona roho yake.
Na naona hiyo kitu unamaanisha.
Namaanisha kwa sababu akiingia kwa mlango, hata watoto nimewafunza. Baba yao akiingia ndani wanajuaga. Hata kuna sasa huyu mdogo huwa anauliza, kwani dadi umekasirika? Sasa maybe ni kuchoka ama kuna tumawazo. So mimi akiingia kwa mlango hata kama ametoka amekasirika, hajairudi kwa nyumba kama amekasirika.
Kwa hivyo wewe ushaimsamehea mara 70 mara 7.
Hiyo iko sawa hiyo.
Pastor Githinji, tuko hapa wakati wa ukarabati wa ndoa. Hatusemi kwamba ndoa ni 100% na mtu hakuwa wa malaika. Zile changamoto ziko, lakini badala ziwatenganishe, mnafaa kuzitumia kuwaleta kwa pamoja.
Kabisa.
Sasa wewe kwa sababu hata Helen ulimuona ukampenda, huyu mrembo ulimuonea wapi kwanza? Na ulimchomoa wapi?
Hiyo ni moto.
Hiyo ni moto. Tuambie ulichomoa wapi?
Kila mmoja akianza kuongea penye alitoa mtu wake.
Utashangaa utasema na hawa watu. Okay, mimi unasikia sasa?
Ulimchomoa wapi huyu mrembo mzuri hivi?
Ilifika wakati nikaona ya kwamba nahitajika kuoa. Hiyo jambo liliingia tu. Nikisikia ndani yangu kuna ule uvuto wa kutaka kuwa na mke. Maana wajua Biblia inasema ya kwamba watu wawili ni bora kuliko mtu mmoja. Kwa hivyo nikafunga safari, nikasema naenda kutafuta mwanamke, mke wa kuoa. Kwa hivyo nilipofika kule sehemu inaitwa Subukia, Nakuru tu hapa Subukia, kuna binamu yangu alikuwa ameolewa mahali pale. Nikaenda kiangalia angalia hivi. Wacha nitakuja sema hiyo ni story ya wakati mwingine. Ila sasa Nikaona mrembo.
Ukaona mrembo. Ukamchomoa Subukia.
Na walikuwa wengi by the way. Nikaona yule, naona ndio yeye.
Ndio yeye.
Hapo ndio sasa nilimoa hapo hapo tu.
Hapo hapo. Love at the first sight.
Kabisa.
Helen, nini uliona kwa huyu jamaa hizo enzi?
Mimi tuseme kile ambacho niliona na ninamwambiaga kwa sababu hatukuwa tumejuana.
Okay.
Ati ile ati ya kuweka urafiki kwa muda. Siku moja tu unaoreka. Kitu moja wakati tulikaa chini na wakati sasa ananielezea anataka kuoa. Maneno yake ndio inishinda.
Okay.
Kulingana ambavyo vile aliniambia. Yani hiyo, yani nilikuwa namwangalia tu akiongea akiongea, lakini anasema si maisha anataka kuni, yani maisha yangu ikuwe hivi. Ama ati anajaribu ndoa. Hapana.
Alikuwa serious.
Alikuwa serious.
Na umeona amekuwa serious 30 years.
Alikuwa, hata huwa namkumbusha ni hiyo tu maneno ulimi wako uliniweza. Kwa sababu sikuwa aware.
Lakini sasa hata kama hukuwa aware, ulikuwa una picha picha unachoraga jamaa kikuja hivi, ulikuwa na ndoto ndoto kuona ndio huyu.
Tuseme
Labda ulikuwa umechora picha ya bwana mwenye angetaka kukuoa.
Angetaka
mimi nilikuwa yani kulingana na vile yako, nilikuwa napenda mtu mrefu.
Alright.
Alikuja. Yes, unaona? Sikuwa nataka mtu mweupe.
Na maneno mazuri.
Alikuja ila kaya nilikuwa napenda. Sasa hata wakati anaongea naangalia hiyo.
Unaangalia zile qualities ulikuwa unatafuta.
Sikuwa nataka mtu mfupi by the way. Namwambiaga ako hapa.
Ulitaka jamaa tall. Alright.
Maneno yake ilikuwa ya hekima sana hata kama alikuwa kijana.
Na yalikuwa ya hekima sana. Na kwa sababu pia wewe labda ni mke wa mchungaji, katika kukua kwako ukiwa msichana, kwa kina dadi, kwa kina mami, kuna maadili ulikuwa unaona unatamani kwamba utaolewa siku moja, ama kuna mashauri mama alikuwa anakupatia ama shosho?
Tuseme wazazi wa zamani, kuna mambo hawangekuelezea.
Okay.
Ilikuwa sasa ulikuwa tu unaona na matendo. Kitu cha kwanza nilijifunza kwa mamangu.
Okay.
Hakuwa itupea nguo za mzee tufue. Hata kweni kwa sababu baba yetu alikuwa mtu wa mlevi, lakini hakuna hata siku moja. Chakula yake hakuna siku moja ati ameniambia enda upike. Hata akikuja saa 6 usiku, yeye alikuwa anaingia jikoni.
Utapika.
So nilisoma na hayo. Wazazi wa zamani hawakuwa na ni ile upande, sijui walikuwa wanaogopa.
Yeah.
Mama.
Kuna mambo katika mila inakuwa ni kama mambo mengine hawezi ukashiriki kwa kimbali. Haya, sasa nyinyi ni wachungaji. Je, maombi na imani zinasaidiaga watu kukaa kwa pamoja na zimewasaidia nyinyi kiasi gani? Sijui tuanze na wewe mchungaji, kama imani inasaidiaga mtu akiokoka. Wakati uliokoka, uliokoka baada ya muda gani baada ya kuoa?
Hatukukaa sana, tulikaa kama mwezi.
Mwezi.
Mwezi?
Tukaingia kanisa la Kijumapili. Na tulikuwa watu ambao walikuwa na maanisha kabisa.
Serious.
Tena zaidi. Tukaingia kule. Wife alikuwa tu mwimbaji, akaingia kwenye kwaya. Hata akiwa kule. Tukaendelea hivyo. Sasa baadaye tukakuja kuamini neno la Kisabato. Ama kwenda kanisa Jumamosi. Nataka kusema ya kwamba imani inasaidia kwa kiwango kikubwa tena zaidi.
Okay.
Tena zaidi. Kwa sababu unaposoma yale maandiko yanakupa matumaini. Yanakupa nguvu. Yanakupa uwezo ya kuistahimili changamoto ambazo zitakuja kwenye nini? Kwenye ndoa. By the way, mchungaji, tu nikukumbushe tu kidogo tu ama nielezee watazamaji wetu. Kuna tofauti kubwa tena zaidi kati ya watu ambao wako kwa imani na wameoana na watu ambao hawako katika imani na wameoana. Maana kwa upande wangu, maana mimi ni huwa na watu wengi huwa wanakuja kwa ofisi yangu. Na huwa naitwa na watu wengi sana, especially watu ambao si wa imani.
Wa imani.
Unapata ya kwamba mambo mengi unapowaelezea unakuta wanasema Na wakifuata, na by the way huwa wanafuata, na wakifuata ndoa zao zinasimama mpaka leo hiyo zimesimama.
Okay.
Na huwa wanashukuru sana. Nataka kusema ya kwamba unapata ya kwamba mtu ambaye yuko kwa imani inamsaidia tena zaidi, tena zaidi kufanya ndoa yake iwe na iende kama ikiwa na nguvu na ikiwa na nini, na uwezo, yeah.
Okay. Na uwezo. Mtazamaji mpendwa, nafikiria katika Biblia kuna maadili kama hiyo ya kusameheana, kuvumiliana, ni jambo ambalo Biblia inafundisha. Na kwa hivyo mtu ambaye ameokoka na kuweka yale maadili ndani yake inachangiaga sana kuhakikisha kwamba ndoa inaweza kusimama. Natumai kwamba mnaendelea kufurahia kipindi chetu, na kwa hivyo nimeombwa tuende a short break. Tunarejea baada ya muda mfupi, msibandike hapo watazamaji wetu wapendwa.
Asante.
A prophetic wake-up call for our generation is here. What if the events unfolding around us today were foretold thousands of years ago? Wars and rumors of wars, earthquakes, floods, droughts, and global uncertainty, the rebirth of Israel, the changing moral landscape of our world. What do these signs mean? And where are we in Elohim's prophetic timetable? Join us on Monday, 22nd June 2026, for the official launch of a timely and thought-provoking new book, The Final Alarm, by Pastor John C. Nyambu at Cogmas Headquarters, Eastleigh, Section 3, Nairobi. In this compelling book, Pastor John C. Nyambu explores prophetic themes including the mystery of time, the significance of Israel, the days of Noah, perilous time, Nebuchadnezzar's dream, the New World Order, the Middle East conflict, and the increasing signs affecting our planet today. Whether you're a student of Scripture, a pastor, a teacher, or simply someone seeking answers about the times you are living in, this book is a valuable resource for understanding current events through the lens of the biblical prophecy. Come and meet the author. Be part of this historic launch. Get your copy of The Final Alarm and discover why many believe we are living in prophetic times. The Final Alarm. The signs are sounding. The message is urgent. The time to understand is now. This event will be covered by Messianic Voice TV, MVTV. Mark the dates, bring a friend, get your copy. Don't miss this important event. The Final Alarm. Read the signs, understand the times, prepare for the future.
Ya mtazamaji mpendwa, tukutane Eastleigh siku hiyo ya Jumatatu kwa majalio yake Baba wetu Yawe. Turudi pale tulikuwa, na nashukuru sana niwaheshimishe kwamba mliniheshimu kukubali kuja katika mwaliko huu.
Asante.
Mara nyingi watu wanaona ni ngumu kukuja lakini kupata mvuto wa kuweza kuwaita ni kwa sababu nimewaangalia na nikaona ndoa yenu ni moja ambayo inaufurahisha.
Amen.
Nikianza na wewe Pastor Ng'ang'a, labda ni mambo gani unaweza taja mawili matatu ambayo yanafanya ndoa iwe ya afya na ya furaha?
Kitu ambacho kinaweza fanya ndoa hiyo ya furaha na iwe na afya nzuri ama iwe ya kuendelea, yenye afya Asante.
Ndoa yenye afya kama yenu. Mambo najua ni mengi, unaweza taja mawili matatu.
Mambo ni mengi sana.
Yes.
Lazima ukiwa mwanamume, kuna mambo kadhaa ambayo naweza taja taja hapa. Lazima umpende mke wako.
Oh yeah, upendo.
Upendo unachangia kwa kiasi kikubwa. Umpende. Kama huu wangu sioningi akizeeka. Hapana. By the way, hata jinsi ambavyo tunavyoishi ndivyo ambavyo huwa naona ya kwamba upendo unaendelea anaendelea Tunamwambia kama leo, uko smart.
Anazidi kuwa maridadi.
Ako smart, ako sawa by the way. Na kama pengine wakati pengine hajavalia pengine nguo ambayo inanipenda, namwambia na hiyo nguo Badilisha.
badilisha.
Kwa hivyo upendo.
Yeah. Upendo.
Upendo unafanya ndoa inakuwa yenye afya. Upendo ni kitu cha maana sana. Jambo la pili, unakuwa mwaminifu kwa mke wako.
Okay, uaminifu.
Uaminifu. Jambo la tatu, unakuwa kielelezo chema kwa familia yako.
Okay.
Nyumba yako isiwe ni kama Barracks ama military, ni kama watoto wako unalea kimilitary. Hapana, ukifika katika hiyo boma yako unajua kwa umefika nyumbani. Kwa mfano napataga ya kwamba wakati mtu ametoka kule nje kwa sababu ya stress nini, unakuja na zile mahasira na nini na nini, nakuja nazo kwa boma.
Oh yeah.
Ukifika pale tu baada ya kuingia kwa nyumba mkishukuru, mnauliza vile wameshinda nini nini, mnashare mambo mawili matatu, inakuwa namna hiyo. Jambo hilo lingine ni mume kuwajibika.
Kuwajibika.
Lazima uwajibike katika familia yako, unajipeana kabisa, unajitoa kabisa. Na jambo hilo lingine pia ni kuhusiana kupata muda. Unakuwa muda na familia yako, hasa mke wako. Na naponena hivyo anajua tu, si yuko hapa. Tuko live. Lazima
Au hujamkanyanga kidole hivi mwambie
hapana, hapa hapa. Unakuwa muda, unampatia muda. Ni kama vile tulikuwa tunasema simu kama hizi. Unapata ya kwamba uko kwa simu kila wakati, kila wakati. Anapotaka kuongea na wewe uko tu kwa simu namna hii, uko weka chini kwanza, umsikize.
Yeah, mnakuwa na muda wenu.
Umsikize. Unamsikiza anasema nini. Na by the way, nikumbushe tu wanandoa, hakuna kitu chema na kitu kitamu kama vile mwanamke na mwanamume wanaposemezana, wanaposhauriana hao wawili.
Okay.
Hiyo ndoa inapata afya nzuri, inakuwa na nguvu.
Mawasiliano.
Mawasiliano. Kwa sababu unaweza pata ya kwamba we mwanaume pengine kuna jambo limekukalia, unasikia uko na stress. Wakati utalinena na mke wako, mnaposemezana nyinyi wawili, mwanamke, maandiko inaposema kwamba apataye mke amepata kitu chema.
Yeah. Kitu chema.
Hiyo ni ukweli.
Ni ukweli.
100%. Mimi nimekuja kujua hivyo. Na huu ni utajiri. Mwanamume yeyote ambaye ana uhusiano mzuri na mke wake, hakuna wakati wanabaki nyuma. Wanaenda mbele kabisa. Kwa sababu Biblia inasema ni kitu chema.
Ni kitu chema.
Na kuna kitu ambacho muumba wetu Elohim amehifadhi ndani ya mwanamke, ambao ukiwa mwanamume mwenye hekima utakivuna.
Oh yeah.
Kwa hivyo hayo ni baadhi ya mambo ambayo inaweza fanya ndoa iwe na afya nzuri, na ndoa iende mbali na ikae siku nyingi.
Iwe na afya nzuri. Wow.
Yeah.
Natumai watazamaji wetu wako pale na kalamu kama mimi na karatasi, ukaweza kupata yale maadili na ambayo yanafanya ndoa zikakuwa afya. Na bila shaka nakupa hongera kwa sababu nafikiria yale unayasema si kusema tu, ni kitu ume-exercise.
Asante. Ndio hiyo sasa.
Kwa sababu ukiangalia huyu mrembo vile umemtunza miaka 30 na bado ana look tu wale wanasema 16 na at the same time ati ako na watoto 6.
Wow, asante. Asante. Asante.
Pongezi sana. Hongera, hongera.
Asante. Asante.
Sister Helen, huyu jamaa amekuweka vizuri.
Ehe, ameniweka vizuri.
Na sijui na wewe upande yako labda sasa ametaja upendo na labda upendo unaangalia upande wa wanaume. Upande wako kama mama, ni maadili gani ambao unaona imefanya ndoa ikakuwa na afya ama ndoa yako ikakuwa na afya ama zingine zote zikakuwa na afya?
Jambo la kwanza ni kumheshimu.
Heshima.
Heshima. Heshima ni kitu ya maana, kwa sababu usipomheshimu mzee wako, nani mwingine unatarajia uende umheshimu kando na yeye? Utaenda kuheshimu wanaume wa nje ama unaona kuna tofauti.
Yes.
Kitu kingine inayofuata ni usafi.
Usafi. Yeah.
Usafi wa moyo
Usafi wa moyo, wa mwili.
na usafi wa mwili. Ukuwe mtu mwenye moyo safi, pia kimwili unastahili unakaa vizuri, unakaa kuwa msafi.
Okay. Oh yeah.
Ehe.
Maadili tunatarajiwa ni mengi, najua ni muda tu na hauturuhusu, na ni ukweli hata wewe nikikuangalia usafi ni sawa. Na hapa tuwazungumzie wa mama kwa sababu kuna wengine akishaolewa, alivyokuwa akivalia, alivyokuwa naoga, alianza sijui alipeleka upendo wake kwa watoto akajisahau. Na unakuta kwamba wanaume wengine wanatoroka kwa sababu anasema kwake ni kuchafu, kwake kunanuka.
Kajisahau.
Kwa hivyo nakubaliana na wewe, hali hiyo ya usafi ni kitu ambacho ni cha msingi na heshima. Pastor Githinji, heshima ya mke wako unaiona vipi? Anakuheshimu anapofanya nini? Kwa sababu ni neno kubwa heshima. Yeye unaonaga amekuheshimu akifanya nini?
Heshima.
Ama mwanaume anajuaga mwanamke amemheshimu akifanya nini?
Wacha niseme ya kwamba hakuna wakati hata tukiwa na tofauti katika boma, katika ndoa yetu, utapata ya kwamba hii mambo ameyatoa nje. Hakuna. Hiyo ni heshima moja ambayo unaona ananiheshimu tena zaidi.
Okay.
Tena zaidi. Maana kuna wamama wengi, wanawake wengi ambao Chokozana tu na mume wako, chokozana tu na mume wako, unapata ya kwamba yale mambo sasa ndio hayo yako kule nje, yanakuwa sasa yamekuwa.
Yanakuwa mtangazaji.
Sasa kwa upande wangu mimi sijaisikia ametoa siri zetu ama mambo yetu ya nyumbani nje.
Okay.
Unaona sasa, hiyo ni jambo moja ambalo huwa namwambia hongera. Hata huwa namwambia hongera. Ni mke ambaye by the way ananiheshimu sana.
Wow.
Na ninapoongea lazima ananisikiza. Anasikiza anasema nini. Unajua kuna wanawake pia unakutaka ya kwamba wakati unaongea naye ako juu.
Okay.
Jambo la anapanda juu.
Anapanda juu. Yeah.
Jambo lingine wageni, unajua sasa kuna mama pia wageni wakati wamekuja pengine umenitembelea pale nyumbani. Yeye badala aende kule jikoni, anakuja kuchangia mjadala pale. Tulikuwa tunaongea na wewe. Ukiniambia Nairobi kuko hivi, anakuja na hata nilisikia huko Nairobi, unakuta sasa ameshadaka. Yale maneno tulikuwa tunaongea mpaka mazungumzo ameshachukua, amesema pale mlangoni kwa jikoni anaongea akiwa pale.
Mazungumzo.
Unakuta ya kwamba wewe mwanaume unainama tu unasema huyu ameniaibisha, hakuna heshima hata kidogo. Kwa hivyo yeye kwa upande wake amalize shughuli zake.
Okay.
Pengine uwe na swali kwake. Unaambia kwamba na mama Ng'ang'a hivi na hivi kuna ndiye atakuja kuja kuambia. Kwa hivyo naona huwa ananiheshimu sana.
All right. Asante sana Helen.
Yes.
Kukaa na mwanaume 30 years si kitu kidogo.
Si kitu kidogo.
Ni alikuambia siku ya kwanza nakupenda.
Ananipenda.
Unafikiria ni nini anafanya kupepetea hiyo upendo?
Wow.
Ni nini anafanyaga unakuta tunaongea kuhusu moto wa ndoa na watu wengi wanasema oh, tulioana upendo umepoa.
Ndio.
Kwake ni nini anafanyaga unasikia hiyo upendo inapepetewa?
Kitu moja ambayo huwa hata mimi nasikiaga
Sema nijue leo hata mimi.
anaipepeta. Hajai nificha pesa yake. Pesa na hajai ninyima pesa.
Aha.
Ama yenye ananipea matumizi ati aulize ni ngapi imebaki ama angalie balance. Hiyo inafanyaga hata moyo wangu najuaga hata dakika ya mwisho nitakuja kumshikilia.
Kwa hivyo ni ukweli wa mama wanapenda kuchotewa.
Mbona ufiche pesa?
Ehe.
Mbona upe mke wako 100 na unajua atanunua maembe na hapo? Sasa umempea unga ya maembe iko wapi?
Ehe. Ehe.
Sababu wanawake tunapenda ukienda ukipata kitu kazuri unanunua.
Ehe. Ehe.
Nikipata kiatu ya mtoto ninanunua.
Ehe. Ehe. Ehe.
Hii hajai ninyima.
Hajai kunyima.
Kwa hivyo nakaaga kama mdosi, hata kama si yuko job najisikia kwa sababu nakuwa na pesa.
Ehe. Ehe. Yes.
Nakuwa na pesa kabisa.
Amewajibika huyu jamaa.
Hiyo nampeaga 100%.
Ehe. Kwa hivyo mtu akiwa ana supply mama kitu, ile upendo inakaaga ipo.
Ehe. Hata huwezi danganywa nje. Hapana. Unipee nini?
Unajua nakupenda.
Uniambie unanipenda, ati unipee pesa. Hiyo wanapewa na mume wangu na ninaridhika na hiyo nayo nipee.
Ehe. Asante sana. Hongera, hongera. Leo uendelee kumsambazia, kumpatia.
Asante. Asante.
Now, tuongee kitu ingine hapa Pastor Githinji.
Yeah.
Ukizungumzia wanaume. Mke wako anasema kwamba alikupenda mara ya kwanza kwa sababu ya maneno mazuri.
Yes.
Uliacha kumwambia I love you wakati tu alipoingia kwa nyumba, ama pia kuna maneno mazuri yanasaidiaga mtu kujua anapendwa? Unamwafahamiaga mara nyingi unampenda, ama ulisema mara moja ya kutosha?
Hayakuwa tu maneno, jambo la kwanza nilimaanisha.
Okay.
Maana kuna kitu nachukia. Kuna mambo matatu huwa nachukia. Nachukia unafiki, uongo na hila.
Unafiki. Okay.
Hayo mambo nayachukia sana tena zaidi. Kwa hivyo nilipomwambia kwamba nampenda, sikuwa na hila, haikuwa uongo na haikuwa unafiki. Ilikuwa upendo wa kutoka kwa moyo. Umenielewa?
Yes.
Ilikuwa upendo wa kutoka kwa moyo.
Kwa kutoka kwa moyo. Yes.
Na haikuwa tu upendo wa maneno tu. Sinasikia nakwambia tu. Ilikuwa upendo ambao unaambatana, unaandamana pamoja na matendo. Unaona sasa? Kwa sababu hata Biblia inasema katika Efeso 5 ya kwamba nanyi enyi waume wapendeni wake zenu.
Yeah.
Ati hakuna mtu ambaye huchukia mwili wake, lakini huvika mwili wake nguo na kuweka katika hali nzuri.
Yeah. Yes.
Hivyo ndivyo hivyo na mimi pia lazima naangalia maslahi ya mke wangu. Na kuna kitu nilikuambia watu juzi, mambo mengi huja yanafanya ule upendo unakosa kuendelea.
Okay.
Either ni watu waje wa kwenye familia ama majukumu, pengine mimi nikiwa kama pastor hivi unapata kwa sababu ya majukumu ya huduma upendo unapungua.
Yeah. Yes.
Nafasi yake bado upo mpaka siku ya leo. Maana mimi kuna kitu ambao Mungu Elohim alinisaidia nayo kujua kutofautisha huduma na ndoa.
Okay.
Kwa hivyo katika hali ya napoingia katika kwa nyumbani, sasa hapo hakuna mambo ya huduma. Hapo ni mambo ya kuwa mume wa mtu.
Oh yeah.
Lazima tukae chini, tujadiliane, tujue mambo itakuwa namna gani. Kwa hivyo si mambo tu ya maneno tu kuambia nampenda tu, lakini katika hali ya matendo.
Kwa hivyo upendo ule unakuwa unamaanisha.
Unamaanisha kabisa katika hali ya matendo, hata mwenyewe anaelewa ya kwamba I love you.
Okay. Oh. Asante sana. Kipindi kimeshika moto na bila shaka sijui kama tunaweza kuona hizi comments pande hiyo ingine ya studio, lakini naona kwamba kuna watu wanafuatilia sana, na kama mtu anaitwa Monique Soni Ribon anasema very nice show.
Ndio.
Beatrice anasema congratulations, anawapa hongera vile mnaendelea kumeremeta.
Asante, asante, asante.
Na vile vile pia tuko na Lucy Waweru ako tuned in na wengine wengi.
Asante.
Nikuja kwako Mama Ng'ang'a. Ulikuta jamaa amekupenda, amekuoa. Mahali pengine naonaga kwamba labda ukishaolewa huko ukute masista zake wa hakupendi. Unakuta upendo kanaanza kupoa. Sijui kama umekuwa na hiyo experience ama wale umesikia mama wakisema nilienda mahali lakini sister za huyu jamaa hawanipendi. Mtu anaweza afanyaje ili upendo usije ukaingia ama usiruhusu mtu mwingine aingie katikati yenu?
Kupatana na madada. Mimi katika sehemu ambayo nimeolewa, nilipatana na madada.
Okay.
Na ni wazuri.
Yeah.
Kile ambacho kilifanya hata kuingia kati, hakuna siku mzee wangu ameshaisikiza. Unapata jambo linakuja, hakuna siku ataileta kwa nyumba.
Okay.
Hapana. Kwa hivyo hiyo ilifanya hata waniheshimu wao wenyewe, na tunapendana sana.
All right.
Tunapendana wao sana. Kwa sababu hata yeye mzee aliniheshimisha kwao.
Yeah.
Ehe.
Kwa hivyo ninajaribu kuleta point ya in-laws. Unaweza kuta kwamba uliona msichana ameng'ara kama jua hapa, lakini ukiingia kwao ukakuta naye mzee ana fujo, mama ako na fujo. Sijui kama wanaume wanafikaga mahali anasema mimi sikujua umetoka kwa hii familia. Jambo kama hilo linaweza kusababisha ndoa zikaanza kuporomoka, na mtu anafanyaga aje? Umeoa msichana umempenda, lakini tabia za familia yao si nzuri, lakini wewe ulioa huyu.
Ndio. Si nzuri.
Utawezaje kuweka mpaka kati ya watu wa familia na yule ambaye wewe umependa?
Okay, ni vigumu lakini inawezekana.
Okay.
Wajua watu wengi, that's why nimekuwa nikiambia watu kabla hujaoa msichana, waangalie background mpaka ya kwao.
Okay.
Ili unapomuoa, unajua ya kwamba ni mambo gani ambayo mtasemezana na mke wako ili muepukane na mambo ambayo katika familia zao.
Okay.
Kwa hivyo ushamchukua tayari. Na kule kwao kuna shida aina mbalimbali.
Oh yeah.
Ninyi wawili mkae chini, muelewane, mjue ya kwamba kwao kuko hivi na hivi. Kwa mfano kama kwetu kuna kitu nilijifunza mimi, maana nilitamani kuwa mume mzuri na baba mzuri.
Okay.
Maana kuna wakati nilikwambia kwa kipindi fulani mimi sikupata baba.
Okay.
Sikubahatika kupata baba maana walikuwa wameshaachana mama. Ina maana ya kwamba nikalelewa na single mother. Nilitamani mume huwa anaishi namna gani na mke wake.
Okay.
In-laws wanaishi namna gani, nitaishi namna gani na in-laws wangu.
Okay.
Kwa hivyo kitu ambacho huwa inafanya watu wale hata wakaja kubadilika na wakawa watu wazuri na ndoa yenu ikadumu, ikiwa ni wewe mwanamke mnaelewana na mume wako ya kwamba sasa watu wale ni watu wetu.
Oh yeah.
Maana hakuna wakati wazazi wake hawatakuwa wazazi wangu. Hakuna ndugu zake na dada zake hawatakuwa familia yetu. Kwa hivyo ni kuelewana, mtakaa chini mjue ya kwamba watu wale sitaonyesha tumependana na ni upendo wa kutoka kwa moyo, mko kitu kimoja, kisha tuwaheshimu ule upendo wetu ambao tukishikana pamoja watakuja kubadilika. Na hiyo ndio kitu tulifanya katika ndoa yetu, mchungaji, na ni asante kwa sababu ya watazamaji wetu. Mimi nikamuonyesha watu wetu ndio hawa.
Oh yeah. Awapokee vile walivyo.
Na pia na yeye akanionyesha watu wao ndio hawa.
Ndio hawa.
Na pia niwapokee jinsi walivyo.
Ilivyo.
Kwa hivyo nikaweka ule uhuru. Uhuru wa nini? Kama kuna jambo pengine watatuletea ama pengine wamezozana ama nimezozana na hao, tusiingize katika ndoa yetu.
Yes, yes, yes. Yeah.
Kama ni familia tunawaambia kwamba tuko hivi na hivi na hivi, na pia kwa kinao nawaambia kuko hivi na hivi na hivi. Unakuta ya kwamba wanaenda kama wanabadilika na wanakuwa watu wazuri. Kwa hivyo ninyi wawili mkubalie, mkujua kwamba nyinyi ndio mnahitajika mtengeneze ndoa zenu, si ni losi wenu. Yeah.
Wow, mtazamaji mpendwa, nafikiria saa zinaendelea kuyoyoma. Sijui kama director atatuongezea muda, ni kwa sababu ndio kishow imeanza kushika moto. Tuongezee kama dakika ngapi? Haya, sawa.
Asante.
Asante, tumeongezewa muda wa dakika kadhaa ambazo tunaweza endelea kumalizia kipindi. Mchungaji, na kama familia, najua kwamba nyinyi mmewahi tembelewa na watu ambao wanahitaji mashauri.
Ndio.
Na point hiyo nimetaja pia ni moto ambao unaotokota na ukaharibu ndoa nyingi.
Sijui utawashaurije hawa mother in laws na father in laws, kwa sababu wakati mwingine wanaingilia kati ya wapenda nao na wakaweka a lot of pressure watu watengane. Sijui utafundishaje kuzima ile moto ya in-laws kwa heshima, bila yani ku disrespect wazazi, lakini walioana wasikubali wazazi wakaingia kati kuwapasua.
Jambo la kwanza, lazima wale waelewe. Waelewe ya kwamba hawa wameshaoana, kijana wake ama binti yao Alishachagua huyu.
alichagua huyu.
Licha ya kwa unajua kuna in-laws ambao huwa wanaangalia msichana wao ameolewa wapi, yule kijana na mali ama hana mali.
Yes.
Unapata kwamba kama hana, na pengine walikuwa na nia na pengine walikuwa na matumaini makubwa ya kwamba msichana wao binti yao ataolewa na mtu ambaye Ana mali.
Na mtu ana mali.
Kama pengine haikwenda kama vile ambayo hivyo, utakuta ya kwamba hamuheshimu yule kijana ambaye ameoa binti yao. Unakuta ya kwamba watakuwa wanachochea binti yao. Na hivyo ndivyo imekuwa. Kile ambayo nitawaambia hao wazazi au in-laws ni ya kwamba japokuwa hana kwa wakati huu, kesho yake itakuwa mzuri. Maana nimeona ndoa nyingi unakuta kwamba kijana alikuwa amedharauliwa na in-laws wao, penye ametoa msichana, lakini Elohim, Mwenyezi Mungu anamtumikia. Unakuta kwamba yule kijana ameenda hivi na amefanikiwa katika hali ya maisha. Sasa nyinyi wazazi mnabaki mkiwa na aibu. Kwa hivyo mkubali ya kwamba hata nyinyi wenyewe wazazi hamkuanza penye mpo.
Oh yeah.
Kuna mahali ambapo mlianzia. Pengine mlikuwa hamna chochote. Hata pengine huyu kijana ni afadhali penye wameweza na huyu binti yenu. Kwa hivyo kitu ambacho ningeomba wazazi, mvumilie hawa kijana nini watoto wenu, muwaombe, muwashauri, na kama pengine kuna support, mnawasupport.
Mnawasupport.
Namna hiyo.
Wasimame.
Wasimame.
Wasiweke pressure. Mtu kama aliolewa na mtu ambaye hajasoma, mtu ana pesa, Wawape muda.
Wasiweke pressure. Ndio hiyo sasa. Wawape tu muda.
Kwa sababu wakikuwa wanasema akagutire Mundu mukia.
Gutire mundu munini mukia.
Yani hakuna mtu mdogo maskini, kwa sababu ile nguvu ako nayo, kesho yake inaweza ikampatia mali.
Masikini. Ndio hiyo, ndio. Itampatia.
Wewe mama Helen, umesikia ma in-laws saa zingine wanabomoshaga familia. Wewe unajichorea picha ya namna gani, mother in law namna gani?
Nikuwe mother in law namna gani? Mimi natarajia kuwa mother in law mmoja wa kipekee sana kwa wenye ambao nitakaoletewa.
Umeletewa tayari ama utakaoletea?
Nimeletewa tayari. Niko na kijana, bado natarajia msichana.
Uko.
So nataka kuwa mother in law wa ajabu sana. Nikuwe kielelezo. Huwa natamani ikuwe kielelezo.
Na unaweza shauri aje wale tayari mother in laws kuhusiana na wasichana? Kijana wako ameletea msichana labda haukumpenda, lakini sasa utamwambia achane na yeye ama utamwambia haya basi ulijichagulia kiatu vaa?
Hapana. Alimpenda na huyo ndio wake na hakuna mwingine atakuletea. Kwa hivyo mchukue vizuri, mchukue kama mtoto wako na maisha iendelee.
Utaheshimu hivyo.
Sababu watoto ambao watakaozaa si watakuita shosho.
Yes. Pastor Githinji, kuna kitu unique kwenyu.
Yeah,
Mlisema mlipatana mara ya kwanza mkapigana mistari na mkaanza kuoa.
Ndio.
Labda hiyo ndio barabara ungeambia vijana wapitie, ama labda kuna kitu rudi ukajifunza ukasema ningejua huyu mtu kidogo ama angenijua kidogo.
Well, okay. Kwa upande wangu kuna mtu kuna vile ambavyo amejaliwa na bahati ya mwenziwe usije Usije ukailalia.
Si usimfungulie mlango kwako. Haitaingia.
Mimi huwa naona ya kwamba Mwenyezi Mungu ama Elohim kuna kitu ambacho alikuwa ananiandalia kwa sababu ya huduma ambayo niko ndani yake. Kwa hivyo siwezi sema ukapita ile barabara. Maana nimejifunza si kutoka kwa mke wangu, lakini kutoka kwa
Wanarika wengine.
Wanarika wengine. Ya kwamba kama kingekuwa pengine kwende tofauti na vile ambavyo pengine yuko sasa hivi, najua singekuwa na mke. Kwa hivyo ningewaomba ya kwamba wasipite ile, maana ilikuwa ni mimi. Kwa sababu ya vile pengine kutojua kwangu ama kujua kwangu, huwa naona ya kwamba ni Elohim alipelekea ikawa hivyo ili akampe mke mwema ambaye atanisaidia katika huduma na pia kufikia mioyo ya watu wengi ili wapate kuwa katika njia nzuri. Na pia by the way amekuwa akinisaidia sana katika hali ya kushauri ndoa nyingi tena zaidi, tena zaidi. Kwa hivyo hao ningewaomba hivi, kujuana tena ni mzuri sana. Kujuana ni mzuri, kujua mtu anapenda hivi, hapendi hivi, inasaidia sana.
Yani hapa namaanisha kwamba najua kwamba ulikuwa umesema kuna wakati ambapo ulijua msichana akiwa mdogo, kamuoa akiwa mdogo. Na kwa sababu ulikuwa umemaanisha na yeye alikuwa amemaanisha, ndoa yenyu imeweza kusimama for 30 years. Sijui nao vijana tungewashauri hii ndoa ya mapema. Ungetoa ushauri gani kwa ndoa za mapema? Kwa sababu sijui kama ndi moja inachangia, unakuta kwamba ndoa wameshikana kidogo imeungua.
Imechangia kwa sababu kama jinsi nilivyotangulia kusema ya kwamba wamekuwa wakituletea shida zao, naangalia ai hata uchanga unachangia.
Uchanga
Uchanga unachangia kwa kiasi kikubwa sana. Unakuta ule watu ni kama walioana kama hawajakomaa. Kuna ndoa nyingi kadhaa nimekuwa ndani yake. Unapata ya kwamba baada ya kushauri watu wale pengine walikuwa wamekosana, unakuta wanaambizana hapo hapo. Sasa kitu nini kile ambacho tutafanya? Tumekubali ndio ndivyo ilivyo. Lakini kila mmoja apewe nafasi. Sikiza hapa, kila mmoja apewe nafasi.
Nafasi.
Aende akomae, ajue kama amekuwa mume wa mtu, hapana amekuwa mke Na wengi wamepotelea hapo, mchungaji.
Si atapotelea hapo. Wa mtu.
Sasa nilipoangalia nikasema kumbe hawa watu ni kama walioana kwa sababu walisikia watu wanaoana, kwa sababu kuna ile moto. Ati fulani, nani, Kimani ameoa, Otieno ameoa, Atieno ameolewa, Wanjiku ameolewa.
Na labda hata hisia tu za mwili.
Ni hisia za mwili, hiyo ilichangia. Watu wengi unakuta ni hiyo. Kaa chini uangalia kwamba nimefika hali ya by the way, huwa nashauri vijana wakati huu. Kijana kuoa mzuri labda kutoka miaka 27, 20, 29, kutoka 27, 29.
27, 20.
Sasa ni hapo, hajachelewa. Hajachelewa. Hajachelewa kwa sababu amekomaa kimawazo kikweli kweli. Kikweli kweli. Wasije wakaiga hii yetu. Hii ni Elohim mtu alifanya ikawa tu namna hiyo, akaniweka akasema aka ka kijana wacha nikahurumia tu hivi. Kama ni msichana Aya, kama ni msichana pia ache kuolewa akiwa mdogo kutoka 25, 26, 27 years kuelekea hivi inakuwa sawa.
Nikahurumia hivyo hivyo.
Lakini unakuta leo unakuta msichana wa miaka 20, 18, kama wangu alikuwa wa 17, lakini hiyo sijasema hiyo.
Na mumekaa na yeye hiyo miaka.
Tumekaa na yeye. Nasema by the way, huwa nakaa nasema ai, ingekuwa ni zingine zingeisha hivyo hivyo. Zingeisha hivyo hivyo.
Zingeisha hivyo hivyo.
Zingeisha. Lakini kama sisi tulijaliwa.
Neema ya baba ilikuwa ndani yako.
Hii ni neema.
Yeye alikuwa amemaanisha, wewe ulikuwa umemaanisha.
Alikuwa amemaanisha. Kabisa.
Kwa hivyo watazamaji wetu wapendwa, inamaanisha kwamba ikiwa umemaanisha from the bottom of the heart, ukiingia katika ndoa itabidi uchome daraja useme sasa mimi nitang'ang'ana nitengeneze.
Ndio.
Na njia ya kutengeneza moja ni kuhakikisha kwamba unakomaa, na ukomavu ni kumaanisha unajua ndoa inamaanisha nini, alafu kisha ukaweza kuendelea.
Kabisa.
Kwa hivyo tumepata kwamba kukomaa ni jambo moja ambalo linachangia ndoa kusimama.
Kabisa.
Na watu wakioana bila kukomaa vile vile pia wataweza kuvuruga. Na kwa sababu dakika zetu ambazo tumepewa naona kama zinaenda kukwisha, sijui wasia wako wa mwisho, japokuwa show haijaisha, mambo ni kama imeanza.
Ndio.
Lakini uzuri ni kwamba kipindi hiki cha ukarabati wa ndoa kiko every week. Kwa hivyo kama tutapata nafasi nyingine waje, wageni wengine waje, haja yetu ni kuchangia ndoa ziweze kusimama. Na andiko moja ambalo lilikuja katika mawazo yangu tulipokuwa tunajadili mada hii ni kuhusiana kwamba moto, mtapitia kwenye moto lakini hamtaungua. Ni kumaanisha hata kama ndoa zinaweza zikavurugika, tunawaombea kwamba baba akaingia akainua kiwango, mtoke kwa ule moto kabla hamjanuka moshi, mkiwa nyinyi ni washindi.
Amen.
So Sister Helen, asante sana kwa sababu ya kukuja katika kipindi.
Amen.
Na umeongea vizuri kataratibu, mama wa mashauri. Sijui wasia wako wa mwisho kwa watazamaji wetu utakuwa ni upi? Ni ũhoro ũrĩkũ wa mũthia ũngĩra arĩa matũthikĩrĩirie kipindi-inĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ?
Watazamaji wetu wa siku ya leo, niseme kwa kitu ya kwanza ni washukuru sana kwa kutusikiza, kutupa masikio yenyu.
Yes.
Pia lingine ambalo ningewaambia ambao wenye wako katika ndoa, mpendane, mheshimiane, na wewe mke kuwe mtu wa kunyenyekea, na ndoa itasimama.
Oh yeah. Na watazamaji wetu ambao wamekuona for the first time wakakupenda, unaweza ukajiita mama mshauri wa kutafute.
Wakinitafuta itakuwa available. Kwa sababu siwezi kosa mawili matatu, tunaweza saidiana.
Pastor Githinji, unaweza ambia watu wasia wako wa mwisho, na kwa sababu wanasikia ukiitwa mchungaji, waambilie watakukuta wapi.
Okay. Kwangu kwanza ninashukuru kwa wakati mzuri ambao umetupa ukatupa hii nini platform hii tuweze kuongea na watazamaji wetu.
Yes. Yes.
Yale ambayo pengine huwa yanafanya ndoa isimame ama ndoa ikose kusimama. Na tumeongea tu machache.
Machache sana, machache sana.
Ni machache mno. Bado tulikuwa tujaingia ndani. Nashukuru kwa sababu ya kuturuhusu, kutuita, ukatualika, tukaja ili tuweze kusimamisha ndoa nyingi. Maana ndoa nyingi kukaa miaka 30 mchungaji, sio miaka michache.
Yes.
Ni miaka mingi sana. Ni miaka mingi. Kwa hivyo ningewashauri ya kwamba ndoa ni tamu. Na ndoa inategemea vile ambavyo utakavyoichukulia, na pia kuomba ushauri kwa watu ambao wamekomaa na watu ambao ndoa zao zimesimama ni mzuri sana. Mkaja mkaomba ni ushauri kwa watu ambao ndoa zao zimesimama, na ndoa zao zitasimama mzuri na zitaenda mzuri.
Oh, yeah.
Kunipata unaweza nipata pale, mimi ni mchungaji wa pale Stima Church of Elohim.
Pale Stima Line, hapo ndio penye huwa napatikana.
Okay.
Kwa namba yangu ya simu ni 0722 61 90 58, ama kwa lugha ya Kimombo 0722619058. Hapo utanipata na nitashukuru sana.
Wow, 58 ama 56?
58.
Okay, 58. Mtazamaji mpendwa, nafikiria hawa ni washauri, ni kwa sababu kwa hakika wamekuwa wakishauri ndoa nyingi, na vile vile pia kuna sehemu ambao ni muda uturuhusu. Hawa ni watu ambao vijana wengi wanawapenda kwa sababu wamekuwa ni mentors wa vijana wengi sana katika kanisa, na nashukuru kuwa na mwanarika katika ndoa. Hata mimi nina 30 years. So tuko pamoja na sisi ni watu wale ambao tunasema kwamba moto ambao tumeuwasha ndani ya ndoa haujatuchoma, umekuwa ni wa kutusafisha na tukawa bora na bora zaidi.
Asante, wow.
Kwa hivyo ninapotamatisha kipindi, tutasema kwamba ni somo gani ambalo umejifunza katika kipindi cha leo. Ikiwa kuna kitu umepata, ni vizuri ukacomment hapo, na vile vile pia hata na mchungaji akiwa mahali hapa, hatukatai, hii ilikuwa ni mashauri ya free, lakini free si free. Unaweza ukatuma kitu kwa hiyo namba ya M-Pesa ili wakaweza kupata lunch ama maji. Na kwa wale wote ambao waliojiunga nasi tulipokuwa tukianza, wamevumilia mpaka tukamaliza kipindi, tunasema sana mbarikiwe sana. Kuna mmoja hapa amesema mbarikiwe sana kwa mashauri mazuri.
Amen.
Kwa hivyo Monique Sonia, asante sana. Na sijui kama upande ule mwingine kuna hii huwa inakwamakwama, lakini watu ni wengi sana katika show yetu ya leo.
Asante.
Imebamba mno mno.
Asante.
Na hadi tutakapoonana siku nyingine katika kipindi hiki hiki cha Ukarabati wa Ndoa, siku ya Alhamisi mwendo wa saa 8. Kwaherini na mbarikiwe mno hadi tutakapoonana tena.
Asante.
Messianic Voice TV, broadcasting grace and truth.